Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mwendelea kunifuatilia ndani ya media Bukavu TV. Kwa majina naitwa Nelson Reporter mwenyewe kutokea katika eneo ya hapa Walikale. Kwa kweli nimerejea kuwapasha habari ya mchana, muda wetu wa saa 5 na dakika 25, 26 mwezi wa pili mwaka elfu mbili na ishirini na ngapi na sita. Nawatakia nyinyi wote leo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2026 natangazia kila mtu wote ama napea kila mtu wote bona weekend, nawatakia kwa kweli mchana mwema na usikilivu mwema, na wale wameingia kanisani nawatakia happy Sunday, nawatakia dimanche poa. Kwa kweli kila mtu anasikiliza, tuendelee kufanya subscribe, like, comment ili nikija kuja kupasha habari uwe tayari kuona notification, kupata link yetu haraka haraka. Tukiweka post, tuna post video tayari uko umeanza kupata ujumbe mapema. Yaani nataka tujiunge mapema katika channel hii ya YouTube, tuendelee kufanya subscribe, tuendelee kupartage kwa marafiki, mandugu, kwa sababu unajua nataka kabisa. Nashukuru sana mashabiki zangu. En tout cas, je remercie tout le monde, vous avez participé, vous avez écouté moi. Kila wote anakuwa mnyenyekevu kwa kunisikiliza, naendelea kumshukuru sana katika eneo yote. Sitaki kuongea eneo tofauti. Kuna wale wanaweza kusema kwa nini hajaongelea upande wetu. Nasema eneo yote, sehemu yote, ulimwengu mzima, wale wote wanaonisikiliza, wale wote wananionanga katika YouTube, katika television hii ya Bukavu TV, na wewe tayari umekuwa memba wangu, umekuwa rafiki yangu, umekuwa ndugu yangu, umekuwa mama yangu, umekuwa braza yangu, unakuwa baba yangu, shangazi, bibi. Kwa kweli naendelea kuwashukuru sana mashabiki zangu, na inaomba tena tuendelee kuweka bidii, tuweke force, tuendelee kuwa kwa wingi sana, tukue memba wengi zaidi, ama sio? Kwa sababu nikija hapa kuwachafuli ama nikija kuwapasha habari iwafikie katika watu wote, na tuendelee kupartager kwa mandugu, marafiki, kila sehemu popote, kila mtu aendelee kutufuatilia ndani ya Bukavu TV. Kabla nikuje kuongeza, nashukuru zaidi tena zaidi, nataka kuambia watu wangu umoja ni nguvu. Kila mara nasema, kila mara nasema umoja ni nguvu na upendo ni nguvu kila kitu. Watu wakiwa na upendo hakuna kitu kinaweza kuzidi. Watu wakiwa na upendo kila kitu kinakuwa fresh, ama sio? Na kabla nikuja fungua kurasa zangu, naambia nawatakia tena nyinyi wote bon dimanche kila mtu, ama sio? Ngoja tuingie katika uwanja wa mapambano katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, katika eneo tofauti, katika eneo yenye inaendelea kuwa na mizozo kwa area tofauti, lakini taarifa tuko nayo tangu yenye tumepata kwa kweli, unajua mimi siwezi kuja kutangaza taarifa sina uhakika, kwa sababu inabidi kwanza nijue ukweli mahali area ya mapambano yupo, kwa sababu kuna watu wanaweza kuja waeleze habari sio ya ukweli. Ngoja niwapeleke eneo ya Masisi, huko sehemu ya Masisi mambo ilianza kuzorokota tangu tarehe 20, tarehe 20 kuelekea tarehe 21 mpaka kwa sasa. Leo ni siku tatu mapambano yanaendelea kwa eneo ya Masisi. Ndakuja kuongoza kiongozi anayosimamia chama cha wazalendo anaitwa Noah Mashano. Huyu Noah Mashano anasimamia chama cha wazalendo kutokea eneo ya Masisi huko. Kwa sasa eneo ilikuwa imeshazingatiwa na wanajeshi waasi wa M23. Ni eneo hizi nataka kutaja hapa. Kuna eneo inaitwa Miruta na katika eneo inaitwa Ngololo na katika eneo inaitwa Kanyasi na katika eneo inaitwa Samaria na sehemu ingine inaitwa Mushebera na hii eneo ni katika vijiji karibu vitano tayari vilikuwa vimekumbatia na waasi wa M23, lakini wazalendo tayari wamerejesha eneo hiyo kwa mapigano ya siku 4. Nielewe vizuri, hizi eneo zilikuwa vimeshikwa tayari na waasi wa M23 katika mwaka wa 2025 ilikuwa ni mwezi wa tatu. Hizo eneo zilikuwa zimeshikwa kwa mikono ya waasi wa M23, lakini kwa sasa wanajeshi wa wazalendo kutokea eneo ya Masisi hapo wamesha kuzingitia katika eneo hizo, katika eneo tano tayari katika vijiji ile na ndani ya madegrupema yote hapo. Na katika taarifa ingine niwapeleke wazalendo kutokea eneo tofauti wameshikana katika eneo ya Nord Kivu, wazalendo wa Maimai pamoja na wazalendo wanaitwa Raia Mutomboki. Mnakumbuka mwaka wa 2020 11 wanajeshi walikuwa kiitwa tayari, walikuwa wanaitwa Maimai kutokea katika eneo ya Shabunda, na kwa sasa au wanajeshi walikuwa mno zaidi. Mnakumbuka mapigano yao, walikuwa wakipigana na FARDC mwaka huo mpaka kwa sasa kabla hawajajiunga na jeshi la FARDC walikuwa na mapigano mno zaidi, na kwa sasa katika eneo hao wanajeshi walikuwa wakitoka katika kabila ya Warega katika eneo ya teritwari ya Shabunda, na kwa sasa hao wanajeshi wamepanda katika eneo huko, wako tayari eneo ya Uvira na wako tayari eneo ya Nord Kivu, lakini sasa wamejiunga pamoja na wazalendo wenye kupatikana katika wazalendo kutoka katika eneo ya Nord Kivu na wale wanaitwa Maimai hawa Nyatura na wazalendo tayari wa Raia Mutomboki tayari wamejiunga, wamejitengeneza kitu kimoja. Kwa sasa wamerejesha eneo jana tarehe 21 wamerejesha kijiji kingine. Sikiliza vizuri, wamerejesha kijiji kinaitwa wamerejesha kijiji nani ndani ya Pariko Mutanyumba, ndani ya Pariko Mutayumba, Pariko Mutayumba, katika eneo Mutayumba Kikingi, eneo zingine za vijiji. Tazama, Katoi wamechukua, Mukwegwe wamesha kuchukua Katoi, Mukwegwe wamechukua. Hizi ni vijiji kutokea eneo za Nord Kivu. Tayari hizi ni habari kila mara nikija kuwaletea, ni habari watu wengi wanatamani kujua na kuelewa. Hizi ni eneo tayari zilikuwa zimechukuliwa na wanajeshi wa waasi wa M23, lakini katika mapambano ya vita, mnajua kila mara nawaambianga adui, yani wanajeshi wawili wakipigana, kwa sababu tunaenda kwa kitu inaitwa reality, ukweli. Wahasi au ni tayari majambazi gisi, kwa sababu hawakubaliwe na katika ulimwengu hawakubaliwe kwa sababu ni watu wametokea katika forest, wametokea katika misituni wakaelekea katika vijini kurejesha. Hatujue, hii ni habari nawaletea, lakini katika uwanja mapambano, kumbuka kitu moja, na kama tayari wazalendo kwa kweli wamerejesha vijiji hivi la muda wa siku 3 ama siku 4, lakini swali moja, watu wengi wameniuliza, hakuna watu waliofariki ama hakuna wanajeshi walifariki upande moja ama upande mwingine. Ngoja niwaambie kitu moja, usifikirie hatua risasi kilipuka haiende kwa miti, inaenda kwa watu. Ili adui akimbie ni kwa sababu kuna kitu kiliendelea. Na upande wa zalendo, adui akipiga na yeye upande wake, kuna wale tayari wale wameshambuliwa, kuna wale tayari wamepata mafara, kuna wale tayari wamepata changamoto, kuna wale tena wamepata mablese, kuna wale wamefariki. Upande wa waasi nao kuna wale wamefariki. Ndio maana mimi kila mara nakuja kuambia, sije kuwapea hesabu ya wale tayari wamefariki katika ndani ya jeshi. Mimi sio ripota wa kupeana vitu vinaendelea kupitikana katika upande wa wanajeshi, wale wamefariki. Mtu ameumia, nitawaambia huyo anaumia. Ama ripoti ikitokea eneo ya waasi, nitawaambia waasi wamepoteza watu wawili. Ripoti ikitokea upande wa wazalendo, nitawaeleza tena wazalendo wamepoteza watu wawili ama mmoja. Siweze kuja kupeana taarifa ya habari au wenyewe wanaohusika na hizo habari hawajapeana, tayari itakuwa umbea, utakuwa unaingilia kazi ya serikali ama kazi ya jeshi, na hiyo sisi haituhusu kama sisi maripota, ama sio? Mashabiki zangu nawapenda sana, ngoja niwapeleke sasa upande wa uwanja wa mapambano katika eneo ya Point Zero tangu jana matarehe 21, tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2026 huko Point Zero mambo imebadilika kwa kweli, inakuwa mafara tangu muda wa saa 9, na kama tayari nimeeleza upande ya Masisi, vita ilianza saa 12 siku 3 mfululizo. Tunaelekea upande wa Uvira hapa Point Zero, Masasi imelia Point Zero kwanza tangu tarehe 20 kuelekea tarehe 21 mwezi wa pili mwaka ishirini na ngapi na sita. Mapambano inaendelea hatua ya waasi wa M23 pamoja na wanajeshi wa wazalendo na FARDC. Lakini swali moja watu wameuliza, kwa nini wazalendo wameendelea kupeana? Kuna wazalendo tayari wameshindwa kupewa, ama kuna wazalendo wameteta sana, kuna wazalendo wameimwa haki, kuna wazalendo hawajapewa nafra, hawajapewa msaada, hawajapewa haki kama wazalendo wengine wa ndani ya teritwari ya Fizi na Uvira Centreville. Mbona hao wametoka katika vijiji huko vyote vinakuja peana msaada? Au wazalendo wanapigana na morale ama wazalendo watakuja kugeuka wenzao katika uwanja wa mapambano? Hii ni taarifa kutokea ndani ya media ya Bukavu TV, na hii ni habari kuwaletea kutokea katika eneo ya wazalendo wanaendelea kuulizana maswali, lakini kuna wazalendo wamesema tayari kabla tayari wanajeshi ama FARDC ipeane msaada, walikuwa wanaendelea kutetea haki yao na kutetea raia na kupigania raia yao, na wanasema kabla hata rais hajapeana kitu chochote, wao wataendelea kugombana siku ama wale walipewa mshahara wa kuwakabidhi watawasikilia ama wataona kwa kweli hawa nao wanapewa, inabidi wapewe haki, itabidi wafanye nini nao wapatie nu, wa, maka, wawapatie mshahara nao kama vile dola 325 ili wasaidie kusaidia kifamilia na kwa sababu ya kusaidia kununua kimavazi. Unajua kitu moja, mwanajeshi inabidi awe msafi, ama sio mchafu. Ndio maana hawa wazalendo kuna wale wanabagua kwa sababu wana uchafu. Kuna wale wazalendo wanaangalia hawana organisation, ni kwa sababu uchafu, kujiorganize. Unajipata wale wazalendo tayari wamejua kujipanga kabisa, wanajipanga kama tayari kama wanajeshi. Hao ndio wanapewa tayari nini, wanapewa haki kwa sababu hao wanafanana kama wanajeshi kwa kweli. Wazalendo wale wenyewe wamejifanya wamevaa manguo ya raia, hawana teni, walakini wako na masira. Wale ndio kamano unajikuta msaada ikikuja haiwafikia. Kwa sababu gani? Hao wamewachukulia tena kama wezi. Ndele vizuri hapo. Ndio maana sasa wazalendo wale wanajua kazi wanaofanya, hawarudi nyuma, wanasonga tu mbele, ama sio? Wanaendelea kupambana na adui mahali popote yuko. Kabla adui waasi M23 waliingia katika Jamhuri ya Demokrasia ama walijitokeleza ndani ya Jamhuri ya Demokrasia, kwa sababu kumbuka kimoja, waasi nao tayari ni so le Congolais, kuna wakongomani wanajaa ndani zaidi, ama maetranger wako ndani, hatukatai, lakini kama tayari walilimite wazalendo wamoja kuwapatia mshahara, hao nao wakiwa majambazi wataitwa waasi wa M23 ama vipi? Kwa sababu ukiangalia upande wote watu wanaenda ingilia kwa kuibia watu ni wanajeshi wa wazalendo. Wale walikuwa ndani ya wazalendo wametoka ndani wakachukua silaha wakaingia kwa barabara kwenda kuibia watu huko upande yote, wanaendelea kunyanyasa watu, wanaendelea kusababisha wamama wamekosa biashara, wanaendelea kusababisha watu waende kazini tofauti, ama sio? Na katika mada mimi nikija hapa, jua nimekuja kupasha habari ya uhakika. Ndio maana unajipata Point Zero, wazalendo kwa sasa wamekuwa wengi, wanaanza kulapisha kilapo mpaka wanajeshi wa FARDC kwa sasa. Ngoja niwaambie kitu moja, kwa sasa hawezi jua mwanajeshi wa FARDC, hawezi jua mwanajeshi wa Burundi, hawezi jua mwanajeshi Ibu, kwa sababu wote wamechanganywa na wanajeshi wa wazalendo. Na kwa sasa wazalendo ndio wanaanza kuwaongoza, kwa sababu wazalendo ndio wamezoea misituni, wamezoea vijiji vya huko. Ndio maana unajipata wanaanza kuhapa kiapo chenye wazee wa wazalendo wanawapisha katika mashambani, wanakula vitu. Mliona katika video clip ingine imetokeleza, wazalendo wanasherekea sherehe ya birthday ya mwenzao, wanalapa kiapo katika majani ya migomba, wamekulia chakula kwa majani ya migomba. Hiyo ni keke, ni kuonesha kama tayari wameanza kuchukua sheria ya wazalendo. Hao ni wanajeshi walikuwa FARDC Ibu pamoja na wanajeshi wa wazalendo. Katika mada hii ya Bukavu TV, endelea kunifuatilia, endelea kupasha habari mara kwa moja. Point Zero kwa sasa inaendelea kuwa na mashambulizo, vita haijaisha mpaka kwa sasa, inawaambia mambo inaendelea kubadilika ndani ya eneo ya Point Zero.
Hatua Plaine de Ruzizi, wanajeshi wa waasi M23 wameendelea kuingia kwa wingi zaidi. Mji wa Bukavu nilioeleza tayari, wanajeshi wa wazalendo wanaendelea kuingia katika pembe la Bukavu, lakini habari taarifa, hatujakuwa na habari ya ukweli, wazalendo wamepenyea sehemu gani? Kwa sababu hii ni habari watu wanaongea, na mimi nikija kuwapasha habari ndawapeleka moja kwa moja ndani ya media ya Bukavu TV. Nawapenda tena shabiki zangu, mwende kusubscribe, muendelee comment kila mara moja kwa moja. I love you so much, nawapenda, nawatakia weekend njema, nawatakia dimanche njema. Asante sana, Mungu awabariki.